Good morning. Je, unajua kwamba corona inarudi? Corona inarudi na itachukua 50% ama 60% ya watu wanaoishi duniani. Corona kabla ije, kuna mama anaitwa Clara. Alitabiri kwamba kutakuwa na pandemic na nyakati za hiyo pandemic kutakuwa na lockdown. Kila kilichotendeka kilitendeka kama alivyotabiri. Lakini alisema kwamba corona itakuja, itakuwa controlled baadaye, itaua watu wengi, lakini itakuja kuwa controlled. Baada ya corona kuwa controlled, itapotea, itakaa ni kama imepotea, watu warudi waanze kuishi kama kawaida. Alafu baadaye alisema kitu kama miaka 10 baadaye, corona itarudi na itaua 50% ama 60% ya wanadamu wanaoishi duniani. Najua ukiambiwa kuhusu 50% ama 60% unafikiria kwamba hakuna pandemic ambapo kwamba inaweza kuja na ikaclaim population kama hiyo, kama nusu ya watu wanaoishi duniani. Saizi ujue tuko kama bilioni 8 duniani. Wacha nikwambie. Unajua kwamba corona ilitishia sana, lakini iliua kama watu milioni 704, 704 million duniani kote. Lakini je, unajua kwamba the year 1346, hiyo ni 1346, kulitokelezea ugonjwa ambapo kwamba ilikuwa inajulikana kama Black Death. Je, unajua kwamba Black Death iliua nusu ya wanadamu waliokuwa wakiishi duniani? Black Death iliua nusu ya wanadamu waliokuwa wakiishi duniani. So, kwa hivyo inamaanisha kwamba corona haijaua. Sasa ndio inarudi kuua. Sasa ujitayarishe kwamba hiyo pandemic itakapokuja isikupate kama hauko prepared. Na hizi vitu zote zinasababishwa na wanadamu. Pengine kwa sababu Black Death ni ya kitambo sana, naweza nikakupatia story yake kidogo ilianza vipi. Black Death iliua sana watu Asia na Europe. Lakini Black Death ilitengenezwa USA. Na Black Death ilikuwa inatumwa iende iue watu sehemu za Asia. Ushaona? Lakini sasa walokuwa wakiipeleka, si unajua hii kitu huwa inatengenezwa, inawekwa kwa chupa, inawekwa kwa briefcase. Walipokuwa wako baharini, walikuwa wanakuja na meli, nyakati hizo wajua ndege haikuwa. 1346 ndege hazikuwa. So hawa jamaa walikuwa wanakuja na meli. So walipokuwa wako baharini, kulitokelezea dhoruba kama tu ile ya kawaida, ile briefcase ikaanguka pale ndani ya meli, zile chupa zikapasuka. Alafu wajua Black Death ilikuwa si kama corona, hiyo ilikuwa inaenda na upepo. Yaani hiyo kitu ilikuwa ukipumua ushaipata, na ukipumua nje wewe pia ambao ushaipata, ukipumua nje inaenda kama kilomita 1.5 ikiambukizana watu. Yaani Black Death inasemekana kama ingeingia kwa mji fulani, kwa hiyo mji hakuna survivor hata mmoja, hakuna mtu ambaye anaponea, watu wote wanaangamia. Yaani ikiwa uliondoka usubuhi, kwa mfano kama wewe ni mkaaji wa Nairobi na umeondoka usubuhi unakwenda kazini, ukirejea jioni, hiyo ugonjwa ikikuja hapo katikati kama saa sita sita hivi mchana, wewe ukirejea jioni unakuta kwa hiyo mtaa yule muuzaji wa dukani amekufia dukani, yule mwendesha bodaboda amekufa kwa bodaboda yake, kwa sababu ilikuwa inaua within 4 hours. Masaa 4 mtu alikuwa ashakufa. Kila mtu anakufa, yani ukirudi unakuta familia yako imekufa, watu wamekufa kwa hizo nyumba, na unakuta hiyo mtaa hakuna mtu anaishi. Ushaona? Sasa hiyo ndio ilifanya mpaka, yani ilisha vipi? Black Death haikuwahi kutibiwa. Black Death ilikuwa inaenda na upepo. Uzuri yake ilikuwa haiwezi ikarudi nyuma. Kwa mfano ikianzia mahali huko inaenda kama upepo inavyokwenda. So itaua ikienda hivyo, lakini itaua watu wote kwa hiyo line mpaka ifike baharini. So ilikuwa ikifika baharini inaenda kilomita 150, kwa sababu inasemekana hizo viini vilikuwa vinasafiri kwa upepo. Unaona, zinaenda na upepo na zinakuwa viini kama hivyo vinakufa baada ya kilomita 1.5. Yaani kilomita 1.5 kama haitapata mtu wa kuambukiza zinakufa. So zilikuwa zinaenda mpaka zinafika ufuoni, zinaingia baharini hivyo, zisipokutana na watu zinakufa hivyo.
So hiyo ugonjwa iliisha yenyewe. Lakini sasa point yangu ni gani? Corona is on the way coming. Be prepared. Clara alisema 10 years after imeisha. So utacount. Corona ilikuwa ya COVID ilikuwa ya 2019, si 2020. Ndio maana inaitwa COVID-19. COVID ilianza 2019 December. Lakini effect yake ilikuwa kubwa 2020. So from 2020 10 years ama 2019 10 years utajipigia hesabu. So be prepared. Corona is coming back. Be blessed.